Habari zilizotufikia hivi punde kutoka JamiiForums ni kwamba kule Kisutu Da, mahakama ya Kisutu Da wana kesi dhidi yao ambazo zilianza kuunguruma Disemba 19, 2016. Kwa hiyo kuanzia leo Disemba 5 hadi Disemba 7, 2017 ambazo ni siku tatu mfululizo, kesi mbili zimewekwa kwenye season. Na Disemba 18 mpaka 20 ambazo zitakuwa tena siku tatu mfululizo, kesi ya tatu itasikilizwa pia. Kesi zao zilikuwa ni hizi. Ya kwanza ni kampuni ya Oilcom ilidaiwa kukwepa kodi bandarini. Jeshi la polisi linataka taarifa za aliyeanzisha mjadala huo. JamiiForums inaamini kwamba chanzo cha taarifa hii kilitakiwa kulindwa na si kukamatwa, bali polisi wangefanya uchunguzi. Kesi ya pili ni kwamba kampuni ya CUSNA Investment ilidaiwa kufoji nyaraka bandarini na kuwatesa wafanyakazi wazalendo na kupendelea wageni kutoka nje ya nchi. Polisi walitaka kumkamata mwanzishi wa mada hii, lakini JamiiForums inaamini kwamba chanzo hiki cha taarifa kilikuwa na nia njema. Ilitarajiwa iwepo hati ya mahakama inayoridhia kukamatwa kwa muhusika na kuelezwa kosa lake. Na kosa la tatu na la mwisho ni kwamba wana tovuti ambayo ni .com. Sasa hapa sijaelewa, ilitakiwa wawe sijui na tovuti ya .tz. Hapo ndo sijaelewa kidogo, ila kwa taarifa zaidi zikitufikia, ili wa kwanza kupata, bonyeza kile kitufe cha subscribe hapo chini.
Is TZ Spy TV.
Don't forget to subscribe, like and comment.